Wa kampeni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM Kawe, mwenyekiti wao ambaye ni mgombea wa urais aliwaita madereva bodaboda kuwa maafisa wa usafiri. Katika siku 100 ambazo wamewaahidi Watanzania kama akichaguliwa, katika siku 100 ametoa ahadi moja, anasema ataajiri walimu 7,000. Tunaelewana? Taifa letu lina uhaba wa walimu 260,000. Mgombea wa CCM anasema katika siku 100 nafasi ya urais, ambaye alikuwa makamu wa rais, ambaye sasa ni rais, wataajiri walimu 7,000. Muongo. Muongo. Katika wagombea wote wanaogombea, wagombea wote wanaogombea nafasi ya urais kwa taifa letu, anaongoza kwa uongo. Acha wengine ambao tumewazoea comedy hawa wabwabwa sijui nini tena hawa ambao wanachukuaga. Samia mgombea wa CCM anaongoza kwa uongo.
Kweli.
Miaka 5 ya makamu wa rais hamna alichokifanya. Miaka 4 ya urais hamna alichokifanya. Na akatoa ahadi siku ile, akawaambia Watanzania atafuta kuuza maiti.
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Kachelewa.
Jamani, jamani, ndugu zetu, huyu kwenye mechi ya Simba na Yanga kimataifa, goli la mama anatoa milioni 10, milioni 20. Maiti zetu anazishikilia Muhimbili mpaka tutoe pesa. Leo anatulaghai kwamba akipita atatoa. Muongo. Na muongo tumzomee. Kwa sababu wakati tunapambania uhuru, baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokutana na wazee wa Dar es Salaam aliwaambia, sisi tupo huru. Huyu mkoloni amewekwa kwa ajili ya kutuangalia kipindi cha mpito. Wazee wa Dar es Salaam wakamuuliza, tunafanyaje kumwondoa? Baba wa taifa aliwaambia, tunapaswa tumzomee, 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 watu wa kimataifa watambue na sisi huyu CCM, huyu Samia tunapaswa tumzomee, tumzomee, watu wajue. Tulipambana kumtoa mkoloni madarakani. Wazee wetu walipambana kumtoa mkoloni madarakani, sio kwa sababu alikuwa Mwarabu ama mzungu ama mweupe. Mkoloni alijenga lami, mkoloni alijenga barabara, mkoloni alijenga shule. Wakati wa mkoloni vyoo kwa public toilet tulikuwa tulipii, lakini tulisema tunataka tuwe huru, tujiamulie, tujipangie. Tukapambana kumtoa mkoloni, mkoloni akaondoka, tukawa huru. Amekuja mkoloni mweusi CCM, ana tabia zile zile za mkoloni. Ndani ya taifa letu watu hawana huru. Ukisema unakamatwa, ukikosoa unakamatwa. Leo anatuambia Wanatuambia kazi na utu. Utu, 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 ndugu zangu, ndio msingi wa maisha ya mwanadamu.
Hamna.
Utu upi wa kuuza maiti hospitali?
Hey, bomoa, bomoa, bomoa.
Mama zetu, dada zetu kujifungua hospitalini gharama. Sera inasema kujifungua bure, lakini bila fedha upate huduma.
Sababu nyewe wenyeji
Watoto chini ya miaka 0 mpaka 5, sera inasema huduma bure, mpeleke mwanao akiwa naumwa kama utahudumiwa. Sera inasema wazee huduma bure, mpeleke hospitali kama utahudumiwa. Wanasema kazi na utu. Utu upi?
Tunasonga mbele.
Sisi wana utu hii
Songa mbele.
wamezalisha kazi haramu kwa vijana. Vijana wa Dar es Salaam wanauza miili yao wapate kula. Sio matakwa yao, ni mgumu wa maisha.
Kweli kweli.
Amezalisha nani? Mtawala. Nani? CCM. Vijana wa Dar es Salaam wanabeti, maisha yetu ili tule mpaka tucheze kamari. Nani chanzo? Mtawala. Nani? CCM. Tunaposema Oktoba piga kura, linda kura, tunamaanisha piga kura, linda kura.
Linda kura
Ile kura ile ni tendo la kukataa dhuluma katika taifa. Sisi wanyonge hatuna mahali pa kusemea isipokuwa kwenye sanduku la kura. Tunamwambia yule ambaye tulimpa madaraka, sasa ondoka, toka kwenye kura. Kura ni tendo lenye thamani, linaenda kuamua hatima yetu ya leo na ya kesho.
na vizazi vyetu.
Tupo tulivyo sio kwa bahati mbaya, tupo tulivyo kwa sababu ya uzembe na makusudi ya wachache. Sasa sisi tunapaswa tujitambue. Mzee wangu aliyekuwa mwenyekiti wa chama chetu Juma Duni Haji alinifundisha kitu kimoja. Aliniambia, Kamugisha, kujitambua ni kujiamulia, ni kujikubali. Mimi nasema hii kofia naivua, ni mimi. Mimi nasema kofia navaa, ni mimi. Hata aje askari hapa na mibunduki anisivui, ni mimi nimeamua. Kwa nini? Najitambua. Sisi tunapaswa tujitambue. Sisi ndio wenye mamlaka na taifa. Sisi ndio wa kusema wewe Samia toka, Kalulu toka. Mbagala ni kama dampo. Maisha yetu hayafanani na rasilimali za taifa letu. Nchi ambayo ina madini, nchi ambayo tuna bandari, nchi ambayo tuna risasi za kutosha, tuliowapa dhamana ya kutuongoza, tuliowapa dhamana ya kubadilisha hizi risasi ziwe manufaa kwa wote, wanajinufaisha wao. Samia mwanaye Abduli, Kikwete mwanaye nani huyo Ridhiwani, wao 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 wao. Haiwezekani, haiwezekani. Rasilimali za taifa hili ni zetu sote. Kipindi hiki cha uchaguzi ndio kipindi cha kusema hapana, hatuitaki CCM na hatuna sababu na tunazo nia ya kuikataa CCM. Tumeishi maisha ya tabu, tumeishi maisha ya mateso. Ni mjinga, ni mtu mjinga tu atakayekwambia kwani kiongozi ndio anakupa kazi, ndio anakulisha, fanya kazi ili ule, fanya kazi ili ule. Kijana jiajiri. Unajiajiri vipi? Unajiajiri vipi bila mtaji? Wao mbona wajiajiri? Ndugu zangu, kijana ambaye hawezi kukidhi mlo wa siku mara Vizazi vyetu. Mzazi mwenye maarifa na busara, mzazi mwenye maarifa na busara ufikiri juu ya uzazi wake, uzao wake, na wala si juu yake. Wakina Bibi Titi Mohamed, wazee wetu waliopambana tupate uhuru, leo wapo? Hawapo. Sisi tupo. Sisi tuna wajibu wa kupambana kukataa watoto wetu wasisome Kayumba leo, watoto wetu wasome kwenye shule bora kama wao. Sisi tuna wajibu wa kupambana huduma katika hospitali iwe za utu na ubinadamu. Sisi tuna wajibu wa kupambana kukataa bili ya maji, bili ya maji kuja maelfu kwa maelfu, alafu maji yanatoka kwa siku mara moja. Ni sisi. Sisi ndo tuna wajibu wa kupambana kukataa kukaa na takataka mwezi mmoja, gari inapita mara moja tunalipia. Ni sisi, kwa sababu mimi na wewe ni walipa kodi. Tunaponunua peremende, tunaponunua bapishi, tunalipa kodi. Kwenye kila shilingi 100 senti moja inaenda, kwenye 1000 shilingi 100 inaenda serikalini. Sisi ndio mabosi wa taifa. Sisi wananchi ndio tunaamua wale askari wale wavae magwanda mapya, viatu vipya. Sisi kodi zetu, wale ni waajiriwa wetu, viongozi wa umma ni waajiriwa wetu. Leo wamejivika umungu mtu. Kwa nini? Kwa sababu hawatokani na sisi. Ndio maana wana vipi, wana kipi, wana jeuri. Sasa tuseme inatosha, tuseme ina tuamke Watanzania, la sivyo nchi hii tutakosa rasilimali za kuwarithisha vizazi vyetu.
Inatosha. Tosha.
Sasa tunalinda kura Oktoba, tuna jukumu la kupiga kura Oktoba. Wanauliza kura mnalindaje? Kura tunalindaje? Wanauliza kura mna hapa Mbagala tunaye mbunge mzee wetu Jamal ambaye ni kamishina mstaafu wa jeshi. Unauliza kura tunalindaje? Una akili kweli? Una akili sawa sawa? Kama kuna kosa kubwa tungalifanya, kama kuna kosa kubwa tungalifanya ni sisi ACT Wazalendo kutokushiriki uchaguzi huu. Kumwachia CCM peke yake ni kosa kubwa kubwa sana, kwa sababu nguruwe, ndugu zangu, nguruwe ukimsusia shamba la mihindi umkomoi, kumkomoi, si tunaelewana? Ni kama una bucha lako ukamkabidhi fisi, umkomoi. CCM ni wahuni ambao wamevuka level ya huni, ni wachawi. Mtu huyu si muungwana, ukimsusia sio somo kwake. Nenda kapambane naye kiuniuni, pambana naye kiuniuni, kiungwana, pambana naye kiungwana. Tulifanya mwaka 2010 wapinzani tulipata wabunge, tulipambana. Tulifanya 2015 tulipata wabunge, tulipambana. Mapambano haya hayana mwisho mpaka pale taifa letu litakapokuwa huru. Tutakapokuwa tumemtoa mkoloni madarakani, hatupaswi kukata tamaa. Matatizo yetu na changamoto zetu tunaweza kuzitatua sisi wenyewe kwa kuamua kwenye Sanduku la kura kumkataa CCM, kuwakataa wagombea wa CCM. Kama kuna makosa utakayoyafanya ni kupiga kura na kuondoka. Najua kanuni zao zinasema tukae mita 200. Mgombea wetu wa ubunge jimbo la Temeke Sheikh Issa Ponda amesema akikwambia kakae mita 200 mwambie kakae wewe. Tukipiga kura tuko tayari kufia katika sanduku la kura, na mwizi wa kura tutamfanya kama tunavyomfanya mwizi wa kawaida. Vijana mitaani wanachomwa moto kwa wizi wa simu na kadhalika, wakiwa wanatafuta riziki zao. CAG, mdhibiti mkaguzi wa mapato ya serikali CAG, kila mwaka anatueleza wezi wa taifa hili wanavyoiba mabilioni ya pesa. Hakuna hatua yoyote, hakuna hatua. Unaambiwa huyu kaiba bilioni 100 zimepigwa, bilioni 20 zimepigwa, kila mwaka hakuna hatua yoyote. Mama anachekacheka tu. Unavyosikia imeibwa bilioni, ni shule hiyo imeondoka. Unaposikia mtu anaiba bilioni, ni hospitali hiyo imeondoka. Huenda hapo tunazo vijijini, wanazo wazee wetu. Kwa nini tunamwita mheshimiwa kisa ana suti, anasingizwa na king'ola? Mwizi tunamwita mheshimiwa, na ukiona kama binadamu vile, ni profesa, daktari, mwizi wa mali ya umma. Una ushujaa wa kusimama na kuomba kura na kujinadi ndani ya taifa hili, mwizi? Hapana, tuseme hapana. Tunapaswa tujue kura yetu ina thamani juu ya maisha yetu. Wakija na vitenge, dada zangu, mama zangu, wakija na vitenge chukua. Wakija na 10,000, 20,000 chukua, ni haki yako hiyo, chukua. Lakini kwenye kura wakatae. Kiongozi anaonunua uongozi hatufai, kwa sababu uongozi ni utumishi, uongozi ni wito. Sote sisi tumejitazama ndani ya ACT, tumejikagua, tukasema hapana, kwa Mbagala mzee wetu Jamali, nenda bungeni kawasemee, hatuwezi kwenda sote. Leo Jamali aje akombe kuwa na shilingi 10,000. Mimi katibu wa mkoa nisingekuwepo hapa, nisingekuja hapa kumnadi mzee Jamali, na ni kwa sababu mimi na uadui mkubwa sana na jeshi la polisi. Mzee Jamali utanisamehe, ulikuwa mtumishi wa jeshi la polisi, lakini nilifarijika, ameniambia ni Alhaji. Nikasema safi, mtu huyu ni mwema, kama alikuwa na maovu ametubu, anastahili kuwaongoza wanambagala, mtu mwenye hofu ya Mungu. Tukiwatuma watu wakatuongoze kwa maslahi yao binafsi, hao akina Kalulu wanaongoza na matamanio kupata nafasi ya kuongoza ndani ya chama chake, ametoa rushwa, tunaenda kupoteza kesho ya watoto wetu. Asante. Tunaenda kupoteza kesho ya vizazi vyetu. Ndugu zangu, ni heri njaa Ziki, tabu, mateso kwenye haki kuliko shibe, furaha kwenye dhuluma. Asanteni sana.